Msikilizaji wa Light Simulizi, nikukaribishe katika mwendelezo wa simulizi yetu hii ya General's Daughter, yani binti wa jenerali, ama unaweza kumuita binti Sesi. Mimi naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi. Karibu sana mdau wangu na shabiki, asante sana kwa kuchagua Light Simulizi, asante sana kwa kumchagua binti Trishi, asante kwa kunichagua mimi binti wa Malavidavi. Karibu tusonge mbele. Meja Jenerali Sesi alifyatua risasi mbili pale katika kichaka cha maua ambazo zilimshtua Jitu ambaye naye alijibu mashambulizi. Kwa kuwa bastola ya Sesi haikuwa na kiwambo cha kuzuia sauti, basi sauti ile ikawa imewafikia military police waliokuwa jirani naye, ambapo walisogea na mashambulizi baina ya askari wale na Jitu yakaanza. Hapo akanirudia tena mimi kule ambako nilikuwa nikipambana kutetea uhai wangu. Hang on soldier, hang on. Utakuwa salama, okay? Sesi aliongea huku akiwa amenikumbatia, machozi yakimtoka. Sesi, I'm sorry. Nilijitahidi kutamka maneno ambayo yalitoka kwa shida kweli kweli. Akaniambia nope, Willy. Hapana, usiseme hivyo. Baada ya kusema hayo, Sesi alisimama. Alitoa shati lake ambalo ni sare ya kijeshi, akawa amebaki na fulana iliyokatwa mikono almaarufu kama singlet ya rangi nyeupe. Akaitoa nayo na kubaki na bra, yani brazia ambayo ilikuwa imeashikilia vyema maziwa yake ambayo yalionyesha bado hajakutana na misukosuko. Aliachana ile singlet na baada ya hapo akaja kunifunga katika jeraha langu kwa kuzungushia katika mgongo wangu. Alifanya vile kuzuia damu kuendelea kunitoka, kwani kama asingefanya hivyo basi ni dhahiri lingetokea tatizo jingine. Sesi, asante. Asante kwa yote umenifanyia. Kwa heri. Niliongea nikiwa nimemshika mkono Sesi. Akaniambia hapana Willy. Hapana Willy, huwezi ukaondoka. Huwezi ukaondoka kaniacha jamani, huwezi. Sesi alianza kulia kwa uchungu sana huku akiwa amenikumbatia, kichwa chake akiwa amekilaza katika kifua changu. Usiende Willy, nakuhitaji Willy. Kwa nini unataka kwenda kabla sijakueleza nilichokuwa nacho moyoni? Usiende Willy, nakupenda. Hang on soldier, subiri. Sesi alijikuta akiongea maneno hayo pasina kujielewa pindi akilia. Uchungu ulikuwa umemkamata. Hakuwa akiamini kama alikuwa ndo anapeana mkono wa buriani nami. Ghafla akili yake ya kiaskari ikamrejea. Akajaribu kunicheka kuniwekea vidole vyake katika tundu za pua zangu. Aligundua kwamba bado pumzi ilikuwa ikitoka. Akapima mapigo ya moyo wangu kwa kuyasikiliza kwa sikio kifuani kwangu. Akabaini kwamba bado yalikuwa akipiga ingawa yalikuwa ni dhaifu. Please Willy, huwezi ukaniacha. Nitakusaidia. Sesi alitamka hayo machozi yakizidi kumporomoka. Hapo hapo akasimama na kulichukua shati lake. Akalivaa haraka haraka. Baada ya hapo akaninyanyua na kunibeba mgongoni. Hakika mwanamke huyo alikuwa na ubavu. Baada ya hapo akaanza safari ya kuniwaisha katika hospitali ya jeshi iliyokuwepo pale kambini. Upande wa pili mambo yalikuwa moto moto. Askari jeshi wakazidi kupambana na Jitu kwa kutupiana risasi. Jitu naye alikuwa si mzembe, alikuwa akipambana huku akitafuta njia ya kuchomoka. Na wakati huo alikuwa amekwisha chomoka kutoka katika kile kichaka cha maua. Akawa amejibanza katika ukuta akitafuta namna ya kuwatoka askari wale. Askari walizidi kuongezeka na kuongeza nguvu. Hapo Jitu akaona kama nikifanya uzembe anaweza kuingia katika mikono ya askari wale akiwa mfu au majeruhi. Na pia hakutaka kabisa kuingia katika mikono ya Sesi, kwani aliamini safari hii atamuua kabisa. Na kwa Jenerali Bisare ingepelekewa taarifa ya kifo chake tu. Akachomoka kutoka mahali pale alipokuwa amejibanja huku akijikinga kwa risasi. Alianza kukimbia kwa kasi mithili ya umeme huku askari wakimuungia. Lakini kwa sababu spidi yake ilikuwa kubwa sana kuliko wale askari, akajikuta akiwa amewaacha umbali mrefu sana. Mashambulizi yale ya risasi hayakusikika sauti yake na wale waliokuwa ndani ya ukumbi. Hii ilikuwa ni kwa sababu ya sauti kubwa ya muziki mle ukumbini. Na hii ndio ilikuwa salama ya Jitu. Kwani kama watu wa mle ukumbini wangesikia mlio ule, sidhani kama angetoka salama. Weka ulinzi wa kutosha hapo getini. Huyu ni muuaji. Hatakiwi kutoka kabisa humo ndani ya kambi. Over. Askari mmoja miongoni mwa wale waliokuwa wakimwandama Jitu aliongea katika radio call. Lakini katika misheni hii Jitu alikuwa ametumia akili kubwa sana. Alikuwa anajua kwamba lolote linaweza kutokea kama ni kufaulu ama kufeli. Hivyo alikuwa amekwisha kuandaa njia za kutoroka endapo akiwa amefeli, na pia njia hizo zilikuwa ni za kutoroka pia kama angelikuwa amefaulu misheni yake. Hii ni kwa sababu kama angefanikiwa kumuua Sesi ni katu angeendelea kuishi mle kambini. Hivyo njia hizo alikuwa ameziandaa mapema kabisa. Kimbia yake ikamfikisha Jitu katika ukuta mrefu wa kambi ile. Mahali ambapo alikuwa amefika palikuwa pananing'inia kamba ambayo alikuwa ameifunga kabla ya kufanya shambulio lile pale ukumbini. Chapchapu akaikamata kamba ile na kuanza kuparamia ukuta. Kilikuwa ni kitendo cha sekunde chache sana, akawa yuko juu ya ukuta. Wakati huo askari wakawa wamefika pale, wakaanza kumshambulia kwa risasi, lakini hiyo haikuweza kusaidia lolote, kwani alijirusha upande wa nje ya ukuta ule ambao ni uzio akiwa na kamba. Shit. Askari walichukia kuona kwamba walikuwa wanakwenda kumkosa Jitu. Taarifu askari wengine kwamba watoke nje ya kambi na kufanya doria kwa mujibu wa amri ya Meja Jenerali muuaji huyo hatakiwi kutoroka, anatakiwa kuletwa akiwa mzima ama mfu. Aliongea askari mmoja ambaye alikuwa ni mkubwa kicheo kwa wenzake. Basi haraka haraka mawasiliano yakafanywa kwa askari katika kambi nzima. Magari yakawashwa na askari wenye silaha wakapanda katika magari. Safari ya kutoka nje ya kambi kwenda kumsaka Jitu ikaanza. Kule nje ya kambi Jitu alianza kuchanja mbuga pasi kupoteza muda, akiingia katika msitu ambao ulikuwa umepakana na kambi ile. Alijua tu kwa moto ambao alikuwa ameuwasha mle ndani ya kambi, basi muda si mrefu msitu ule utatapakaa askari ambao watakuwa wakimsaka. Hivyo hesabu zake ilikuwa ni kuharakisha katika kuchanja mbuga. Tochi ambayo alikuwa nayo mkononi ndio ambayo ilikuwa ikimuongoza katika kiza kinene ndani ya msitu ule. Mwendo wake ulikuwa ni wa kasi sana, mithili ya swala aliyekosa kosa kuliwa na simba. Kutokana na jitihada kubwa ambayo aliifanya Sesi, hatimaye alifanikiwa kunifikisha hospitali. Mgongo wake ulikuwa umeloa damu chapa chapa kutokana na damu ilikuwa ikinivuja. Amepata jeraha la risasi tumboni. Please doctor, hakikisha unaokoa maisha yake. Ni muhimu sana. Sesi aliongea wakati huo mimi nilikuwa nimelazwa juu ya kitanda maalumu chenye matairi. Tutajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu, mkuu. Ondoa shaka. Dokta aliongea na kupiga saluti. Baada ya hapo wauguzi walisaidiana kukisukuma kitanda kile kuingia katika chumba cha upasuaji. Hali yangu ilikuwa ni mbaya sana. Nilikuwa naendelea kutokwa na damu, bado nilikuwa nimekata moto. Mkuu, umbali wa maili 2 naona kama mwanga wa tochi. Nahisi tunamkaribia muuaji. Askari mmoja aliongea. Ongezeni kasi, hapaswi kutoroka huyo. Anatakiwa aingie mikononi mwetu haraka sana. Mkuu yule aliongea. Wanajeshi wakiwa na silaha zao imara mikononi mwao walizidi kuchanja mbuga kusonga mbele. Kwa sasa wakawa wameongeza kasi wakiwa na amri ya kumnasa Jitu. Wakati huo Jitu alikuwa anazidi kuchanja mbuga kusonga mbele. Alikuwa akihema sana kutokana na jinsi alivyokuwa akikimbia. Tochi yake ilikuwa ikizidi kumuongoza mbele. Baada ya kukimbia sana, akaja kugundua kwamba ile tochi ambayo alikuwa ameiwasha ingeweza kufanya askari waliokuwa wakimfukuza kutambua mahali alipo na uelekeo wake. Akakusudia kuizima huku akiendelea na mbio zake. Lakini kabla hajatekeleza kusudio lake, alikuja kubaini kwamba alikuwa amechelewa. Kwa mbali akawa anasikia milio ya mbwa waliokuwa wakibweka pamoja na sauti za magari. Akajua sasa kulikuwa kumekucha, na endapo hatafanya juhudi basi angejikuta yu mikononi mwa askari wale. Ndani ya chumba cha upasuaji, madaktari walikuwa wakihangaika katika kuhakikisha kwamba wanaokoa maisha yangu. Nilivishwa mipira ya kusaidia kupumua na pia nikashtuliwa mapigo ya moyo wangu kwa vifaa maalum ambavyo vinapiga shoti kifuani. Hii ilikuwa ni kwa sababu mapigo ya moyo yalikuwa yanakwenda chini kabisa na yalikuwa yanakaribia kuzima kabisa. Sambamba na hatua hizo za kunusuru uhai wangu, pia nikawekewa drip ya damu. Kiasi cha damu ambacho nilikuwa nimebakiwa nacho mwilini kilikuwa ni kidogo. Hii ni kwa sababu nilikuwa nimevuja sana damu tangu tukio lile la kupigwa risasi litokee kule ukumbini mpaka wakati ule mpaka hospitali. Baada ya hapo, harakati za upasuaji wa jeraha langu kwa lengo la kuiondoa risasi zilianza. Ulikuwa ni upasuaji mkubwa sana kwa sababu risasi ile ilikuwa imezama kabisa tumboni mwangu. Ulikuwa ni upasuaji wa hatari na pia ambapo ulikuwa unahitaji umakini mkubwa sana. Askari jeshi walipokaribia eneo ambalo alikuwepo Jitu, walikuwa wamechelewa. Mlio wa helikopta ulisikika takriban hatua 220 kutoka walipokuwa. Na baada ya hapo waliona chopa moja ya rangi nyeusi ikiinuka. Ndani ya chopa ile Alikuwemo rubani pamoja na Jitu. Pasi kutarajia, risasi kutoka katika chopa zile zilianza kurindima kuwaelekea. Jitu alikuwa amekamata mjigejo aina ya AK-47, yani 47, ambao aliupata ndani ya chopa ile. Ilibidi wajikinge katika miti na wakati huo huo wakishambulia kwa tahadhari. Walipambana kwa juhudi katika kuhakikisha kwamba wanaitungua chopa ile, lakini jitihada zao hazikuzaa matunda. Chopa ilifanikiwa kuruka na kuwacha wanajeshi wale wakikuna vichwa vyao kwa hasira kali. Shit. Imewezekanaje hii? Mkuu wa kikosi aliuliza. Jitu alikuwa amejipanga vilivyo kwa misheni yake. Alikuwa na connection na nje ya kambi. Askari mmoja alijibu, I say, kumbe huyu Jitu alikuwa mtu hatari sana. Askari mwingine aliongezea, mission imefeli. Turudi kambini tukaripoti, mkuu wa kikosi alijibu. Wakati misukosuko yote hii inaendelea ndani ya kambi ya kempu namba 26, mkuu wa kambi hii Jenerali Bisare alikuwa nyumbani kwake akiwa hana habari yoyote. Alikuwa amelewa chakari, kwani alishinda akinywa pombe kali kwa lengo la kupunguza mawazo. Lakini ajabu, badala ya kupunguza mawazo hayo ndio alizidi kuyaongeza. Kwa wakati huo matingasi yalikuwa yamemkolea vilivyo kichwani mwake na alikuwa akilia mithili ya mtoto mdogo. Sesi, umenifanyia kitendo kibaya sana leo. Sikuwahi kufikiria kwamba binti yangu wewe ungekuja kuwa msaliti kwangu kwa kiasi hiki. Bisare aliongea huku akimwaga machozi. Mimi leo hii nitamtizama Brigadier Jenerali Mbaranga kwa jicho gani? Nitamwambia nini kwa kufeli kumuingiza mwanawe katika kundi la Five Eagles Squad? Sitaona kama nilipanga jambo hili na ilikuwa makusudi kabisa. Umenivua nguo mimi babako, na kuanzia leo nimekuondoa na sikutambua wewe kama binti yangu. Ni lazima nitahakikisha kwamba unalipa kwa hili. Bisare alifoka huku akiendelea kulia. Najua mpaka sasa biashara yangu ya silaha itayumba kwa kiasi kikubwa sana. Itanichukua miaka mingi sana mpaka kujipanga. Bwana Mbaranga alikuwa ndio kiungo wangu mkubwa. Hii yote ni kwa sababu ya ujinga wako Sesi. Kila siku nilikuwa nakuonya kwa haya uyafanyayo, lakini hukutaka kunisikia, mtoto mkaidi sana wewe. Bisare aliendelea kumiminika maneno ambayo yalikuwa yamebeba hasira kali iliyokuwa ikitoka moyoni mwake. Pesa mimi ndio kitu cha kwanza chenye thamani katika maisha yangu. Linapokuja swala la pesa, mtu yeyote ambaye huwa anaingilia njia zangu na kujaribu kukwamisha mipango yangu ya upataji pesa, huyo huwa anadili naye vilivyo, hata kama ni mtu wa familia yangu. Hivyo Sesi, kuanzia sasa wewe ni adui yangu namba moja. Nitakuonyesha kama mimi ni nani. Bisare alizidi kufoka. Yaani inafika kipindi ninajuta hata kukuzaa. Umekuwa kikwazo kikubwa sana katika maisha yangu na kuchukia sana Sesi. Bisare alichukua chupa ya pombe na kupiga tarumbeta ndefu. Baada ya hapo akashushia na pafu kadhaa za sigara. Vitu hivyo aliona kama vilikuwa ndio liwazo lake kwa wakati ule. Baada ya kupambana kwa muda mrefu, hatimaye madaktari wakafanikiwa kuiondoa risasi ile ambayo ilikuwa imezama vibaya sana ndani ya tumbo langu. Walishona jeraha langu na kuendelea kunipa matibabu ya hapa na pale. Wakati wote huo nilikuwa bado sijazinduka. Mapigo yangu ya moyo nayo hayakuwa katika mkondo sahihi ambao unatakiwa. Nilikuwa mahututi mno. Baada ya upasuaji ule kukamilika, nilitolewa kule theater na kupelekwa Sadaruki almaarufu kama ICU. Hali yangu bado ilikuwa na utata mkubwa, haikuwa kuridhisha hata kidogo. Dokta, mgonjwa wangu anaendeleaje? Sesi aliuliza mara baada ya mimi kutolewa kule theater, yaani chumba cha upasuaji, na kupelekwa ICU. Tunamshukuru Mungu kwamba tumefanikiwa kuondoa risasi ile iliyokuwa tumboni mwake ambayo ilikuwa ni hatari zaidi kwake. Kwa sasa hatari yake bado haijatengamaa. Tuangalie maendeleo yake mpaka kesho asubuhi, ndipo tutakuwa na jibu halisi la nini cha kufanya. Dokta alijibu. Ninaweza kwenda kumuona? Sesi aliuliza. Nifuate tafadhali. Moja kwa moja daktari alimchukua Jenerali Sesi mpaka katika sadaruki ambako nilikuwa nimelazwa. Nilikuwa nimelazwa juu ya kitanda, mipira ya kunisaidia kupumua ikiwa imening'inizwa katika tundu za pua na kwenda moja kwa moja mpaka kwenye mashine husika. Pia mashine ambayo ilikuwa ikipima mapigo ya moyo wangu ilikuwa imeungwa katika mwili wangu. Dripu la damu lilikuwa limening'inia katika henga yake huku matone yakiendelea kuingia katika mwili wangu. Machozi yalimtiririka Sesi mara baada ya kuniona jasiri mimi nikiwa nimelala katika kitanda kile sijiwezi. Alishindwa kabisa kujizuia kuonyesha hisia zake. Aliweka kiganja cha mkono wake wa kushoto katika paji la uso wangu.
Huku mkono wake wa kulia akiwa ameushika mkono wangu wa kulia pia. Akaniambia, hang on soja, subiri. Nitahakikisha unapona. It's not the time to die, Willy. Yaani huo muda sio muda wa kufariki. Meja Jenerali Seshi aliongea akilia huku akiendelea kunipapasa paji langu la uso. Sajidu atayalipa haya na kuhakikishia Willy, just hang on, yaani wewe subiri. Seshi aliongea akiendelea kububujikwa na machozi. Daktari akaamua kumsaidia Seshi kwa kumtoa nje ya chumba kile baada ya kuona kama Seshi katu asingekoma kulia na kitendo hicho kingekuwa ni kumsumbua mgonjwa. Wakati huo alipotolewa nje ya wodi ile, yule mkuu wa kikosi ambacho kilikuwa kikiongoza msako wa Jitu kule porini alifika. Seshi alifuta machozi na kuipokea saluti ambayo alikuwa amepigiwa. Na ripoti misheni ya kumkamata Jitu. Askari yule aliongea kikakamavu. Okay, mmefanikiwa kumkamata? Seshi aliuliza. Misheni imefeli mkuu. Jitu alifanikiwa kuchomoka kutoka katika eneo lile, alitoroka mpaka nje ya kambi kwa kuruka uzio kwa kutumia kamba ambayo alikuwa ameiandaa kabla ya tukio. Tulimwandama nje ya kambi kule msituni, lakini alitupokonyoka kwa sababu alichukuliwa na helikopta ambayo ilikuwa ikimsubiri si mbali kutoka kambini ndani ya msitu. Askari yule alieleza kwa urefu. Sasa alichoka kabisa kwa maelezo yale. Hayakuwa maelezo ya kufurahisha, bali yalikuwa ni maelezo ya kukatisha tamaa. Alivuta pumzi ndani na kisha kuzitoa nje kwa nguvu. Okay, nimekusikia. Msiwe na wasiwasi. Endeleeni na kazi kama kawaida. Huyu Jitu atapatikana tu na ataletwa kujibu madhambi yake aliyoyafanya. Seshi aliongea. Sawa mkuu. Askari yule alijibu kwa ukakamavu na unyenyekevu wa hali ya juu. Lakini zaidi, kesho nitaomba maelezo ya ripoti yako katika maandishi. Sawa mkuu. Baada ya hapo alipiga saluti na kugeuka kisha akaondoka katika eneo lile la hospitali. Dakika chache baadaye rafiki zangu akawa amekuja na kuonana na Seshi. Vipi mkuu, anaendeleaje? Anthony aliuliza. Hali yake bado si nzuri, tumombe Mungu aweze kuweka baraka zake. Seshi alijibu. Nadhani kuna jambo ambalo natakiwa kufanywa zaidi ya hili. Salimu aliongea. Yes, nadhani maamuzi yote tutakuwa nayo kesho asubuhi mara baada ya kupata ripoti kutoka kwa daktari. Seshi alijibu. Basi wewe nenda kapumzike, sisi tutahakikisha usalama wake hapa. Abubakari aliongea. Siwezi kwenda. Katu sitakuwa na amani huko nitakakokuwa. Nitakesha nanyi hapa. Sote tutahakikisha usalama wake. We are the Five Eagles Squad. Seshi alijibu huku akikunja ngumi na kuwapelekea ambapo nao walikunja ngumi zao na kuzigongesha kwa pamoja. Asubuhi na mapema Bisare alikwenda ofisini kwake. Alikuwa bado na ule mchoko wa pombe uliokuwa umepita usiku. Mawazo aliyokuwa nayo kichwani yalimfanya ashindwe kuendelea kufaidi usingizi wa asubuhi ile. Mpaka wakati ule anaingia ofisini kwake hakuwa amejua nini ambacho kilikuwa kimetokea pale kambini usiku uliopita. Alipofika ofisini kwake alikwenda katika friji na kuchukua chupa ya pombe. Alipiga tarumbeta ili kuzimua akili yake ikawe sawa. Ulevi ni kazi kweli kweli. Ni tabu tupu na karaha kwa mlevi mwenyewe na wengine. Akakaa kwenye kiti na kuanza kutafakari. Akawa anawaza ni namna gani atamwingia Mbaranga mara baada ya kufeli mpango wa kuhakikisha mwanaye anajiunga na kundi la Five Eagles ambao alikuwa amempa. Huo ndio mtihani mzito sana ambao aliona ulikuwa ukimkabili mbele yake kwa wakati ule. Kabla ya tafakuri yake haijafika kwenye kilele, alishangaa kuona mlango wake ukisukumwa na Seshi aliingia ndani ya ofisi yake. Mkono ulikuwa umeshika karatasi kadhaa. Muonekano wa Seshi asubuhi ile ulimshtua sana. Alikuwa amekasirika sana kiasi cha kumtisha. Pia hakumpa heshima yake ya saluti, bali alimkabili na kuzitupa juu ya meza mbele yake karatasi alizokuwa nazo mkononi. Bisare alitishika kidogo, kwani alijua kwamba Seshi alikuwa amekwenda kwa shari mle ofisini kwake. Kuna nini asubuhi asubuhi? Na kwa nini umekosa heshima? Bisare aliuliza. Soma hiyo. Seshi alijibu akimwonyesha Jenerali Bisare karatasi alizokuwa amezibwaga juu ya meza. Bisare akazichukua karatasi zile na kuanza kuyapitisha macho yake juu yake. Kadri ambavyo alikuwa akiendelea kusoma ndivyo uso wake ulivyokuwa ukibadilika na kutengeneza makunyanzi. Nini? Bisare aliuliza mara baada ya kumaliza kusoma. Swali gani hilo la kitoto ambalo unaniuliza? Hiyo si ripoti ya daktari?
Sesi alijibu kwa maswali. Siku zote nimekuwa nikikutahadharisha juu ya huyu mwenda wazimu Sajidu ambaye umekuwa ukimfuga. Sasa haya ndio matokeo yake. Jana alitaka kuniua kwa kunipiga risasi. Bila kijana huyu ambaye kwa sasa anapumulia mashine aliyatoa maisha yake kuniokoa, sasa hivi ningekuwa nimebaki jina tu. Sesi aliongea. Habari zile zilimshtua sana Bisare. Alishangaa ni kwa nini Jitu alikuwa ametenda kitendo kile. Umesema Sajidu amefanya nini? Kafanya shambulizi la risasi ambapo nia yake ilikuwa ni kuniua mimi. Amemjeruhi askari mmoja wa Five Eagles ambaye hali yake ni mbaya sana. Sesi alijibu. Hapana, hiyo haiwezekani hata kidogo. Bisare aliongea. Kwa hiyo unaniona kama mimi ni mwongo au sio? Sesi aliuliza. Hebu niitie Sajidu hapa haraka sana. Bisare aliongea. Alishatoroka usiku wa jana muda ule ule mara baada ya kufanya mashambulizi. Askari walimtafuta msituni lakini walimkosa, kwani hatimaye walimuona akitoroshwa na helikopta ambayo ilikuwa ikimsubiri jirani na kambi ndani ya msitu. Unasemaje? Alitoroshwa na helikopta? Bisare aliuliza mfululizo. Mimi sina maelezo mengi juu ya hili. Huyu Sajidu alikuwa ni zaidi ya ulivyokuwa ukimjua wewe. Sasa umeona namna gani maneno nilikuwa nikwambia jinsi alivyo na ukweli. Amefanya uhaini na kutoroka. Katoroshwa na mtu wa nje kabisa ya kambi, tena na helikopta. Wewe unaliona jambo hili ni la kawaida? Sesi alimpa vidonge vyake baba yake. Sasa yani Sajidu ndo amefanya haya? Bisare aliuliza. Mimi sina maelezo zaidi juu ya hili. Ninaondoka naenda Kano kumpeleka mgonjwa kwa matibabu. Lakini nauhakikishia huyo Sajidu nitamsaka na atalipa haya yote aliyoyafanya. Mwambie hata mzee Mbaranga kwamba mwanae atakufa kwa mkono wangu. Sesi aliongea. Sasa Sesi, usifike huko. Ukifanya hivyo utakuwa umetangaza vita kubwa na mzee Mbaranga. Bisare aliongea. Siogopi hiyo vita. Na ninaitangaza rasmi hiyo vita. Na hata ikilazimu kuwa vita ya familia nzima na iwe. Sesi aliongea kwa jazba. Sesi, unaongea lakini humfahamu Mbaranga wewe. Jambo hili hutaliweza. Mtu yule ni tofauti na unavyomdhania. Jenerali Bisare alimtahadharisha mwanae. Hakuna ambacho ninakiogopa mimi. Huyo Mbaranga ni nani hasa mpaka aogopwe? Wa kuogopwa ni Mungu pekee. Na sasa nitamuonyesha nguvu ambayo mimi ninayo. Nimewafuga kwa muda mrefu sana ninyi. Sasa ni wakati wangu wa kuonyesha vile ambapo nipo. Sesi aliongea. Lakini Bisare hakufanikiwa kumalizia kauli yake, kwani Sesi alikuwa amekwisha kuondoka mle ofisini akiubamiza mlango kwa nguvu sana. Bisare akabaki kutumbua macho yake, hakuamini kama binti yake ndiye ambaye alikuwa amekwisha kumwashia moto kiasi kile. Sasa Jenerali Bisare aliona mambo haya yalikuwa amefika pakubwa. Akatafakari madhara ambayo yangekwenda kutokea, akaogopa kwa kiasi kikubwa. Akamlaumu sana Sajidu kwa kukosa kumsikiliza na kufanya mambo ya kijinga sana pale kambini. Lakini hiyo haikuweza kusaidia chochote, kwani kwa wakati huo Sajidu hakuwa pale kambini na alikuwa ameshaharibu tayari. Sasa nitafanyaje? Maana huyu sasa akianza kulifuatilia swala hili anaweza kufukua mambo makubwa sana juu yangu. Atanitia matatani huyo. Bisare aliongea kwa sauti ndogo. Nina haja ya kuchukua tahadhari kabla ya hatari. Lakini huyu kijana mpumbavu Sajidu ameniharibia na kunichafua sana mbele ya binti yangu. Bisare aliongea. Kwa hali ilivyo hivi sasa sina namna. Ni lazima nikutane na Bwana Mbaranga na kufanya majadiliano. Alichukua simu yake na kuitafuta jina la Mbaranga katika sehemu ya kuhifadhia majina. Alipoliona alipiga. Hello. Upande wa pili wa simu uliita mara baada ya simu kupokelewa. Hello comrade, Bisare alijibu. Kuna lipi jipya huko? Maana wewe huwa hupigi simu pasi kuwa na jambo nyeti. Mbaranga aliuliza. Ni kweli ndugu yangu, kuna dharura ambayo imenisukuma kukupigia simu leo hii. Bisare alijibu. Dharura gani hiyo? Ni jambo nyeti ambalo halipaswi kuongea kwenye simu. Kwa maana hiyo wanataka mimi kuja huko au wewe uje huko? Ninakuomba ununue muda wako kidogo na kuja huko. Basi sawa, jioni ya leo nitakuwa nimefika hapo. Sawa comrade, nakutarajia. Bisare alijibu na kisha akakata simu. Baada ya hapo alivuta pumzi ndefu na kisha akatoa nje kwa nguvu, mithili ya mtu aliyetoa mzigo mzito sana.
Baada ya hapo alichukua sigara na kuiwasha, akaanza kuyachoma mapafu yake kwa kuivuta huku akiufurahia moshi alikuwa akiutoa kupitia mdomo pamoja na tundu za pua zake. Natumaini mko poa na poleni na uchovu, maana mmekesha usiku mzima pale hospitali. Sesi alianza kuongea. Usijali mkuu, hayo ni majukumu yetu. Abubakar alijibu kwa niaba ya wenzake. Hii ilikuwa ni katika ofisi ya Sesi asubuhi ile. Sesi alikuwa amewaita Five Eagles Squad wote kwa ajili ya kujadili jambo la msingi. Sasa mnatakiwa kujua kwamba sisi kama Five Eagles kazi yetu imeanza rasmi hata kabla ya kuwekana chini na kupeana mikakati rasmi. Hii ni mara baada ya mwenzetu kushambuliwa na risasi. Sesi aliendelea kueleza huku akisikilizwa kwa makini. Hali ya mwenzetu si njema hata kidogo, hivyo asubuhi hii atasafirishwa kwa helikopta kwenda jijini Kano kwa matibabu zaidi. Sesi alitulia kidogo na kuwatizama kila mmoja usoni kabla ya kuendelea. Katika safari hiyo Five Eagles wote tutaambatana na mwenzetu katika kuhakikisha usalama wake. Ndiyo mkuu, wote walijibu kwa pamoja. Sasa mna dakika 10 tu za kuhakikisha mnafanya maandalizi ya msingi. Baada ya hapo tukutane hospitali kwa ajili ya kumchukua mgonjwa na kumpeleka katika kiwanja cha ndege. Sesi aliongea. Sawa mkuu. Basi niwaruhusu muende, mtanikuta hospitalini. Wote walisimama na kutoka nje ya ofisi. Walikwenda moja kwa moja mpaka bwenini kwa ajili ya kufanya maandalizi madogo madogo ya msingi kwa ajili ya safari. Dakika 10 baadaye, Five Eagles walikuwa wamekusanyika katika hospitali ya jeshi pale kambini. Walikuwa wako kamili tayari kwa safari. Tumefika mkuu, tuko tayari kwa safari. Anthony aliongea kwa niaba ya wenzake mara baada ya wote kupiga saluti. Okay. Nilikuwa nakamilisha logistic hub za hapa hospitali. Kwa sasa kila kitu kipo tayari. Mgonjwa wetu anatolewa sasa kupelekwa uwanja wa ndege. Sesi aliongea. Wakati huo daktari pamoja na wauguzi wawili walionekana wakitoka ndani ya hospitali huku wakisukuma kitanda cha mgonjwa. Juu ya kitanda kile nilikuwa nimelazwa, huku drip la dawa likining'inia pembeni kwenye henga yake ambayo ilikuwa imeshikiliwa na muuguzi mmoja. Nadhani sasa tunaweza kwenda. Kila kitu kipo tayari, daktari aliongea. Safari ilikuwa ni ya askari wanne pamoja na daktari sambamba na wauguzi wawili pamoja na mgonjwa ambaye ni mimi. Msafara ule ulianza kuelekea uwanja wa ndege huku kitanda cha wagonjwa kilichonibeba kikikokotwa. Askari wale wa Five Eagles kila mmoja alikuwa na bunduki ambayo alikuwa ameivaa begani. Yote ilikuwa ni katika kuhakikisha usalama. Tulipofika uwanjani moja kwa moja tulikwenda mpaka katika ndege ndogo kiasi ya kijeshi. Ilipakiwa katika ndege na kulazwa katika kitanda maalum. Wote walipoingia ndege iliwashwa na kuruka ikiacha kempu namba 26. Hapa tunaingia katika eneo la Kigali nchini Rwanda. Sajidu Bufa mara baada ya kutoroka kule katika msitu kempu namba 26 nchini Bantu, aliwasili jijini Kigali nchini Rwanda. Chopa ambayo iliwachukua ilitoka katika kiwanja kidogo cha helikopta katika jumba la kifahari la tajiri Blaise ya Chekela. Huyu alikuwa ni rafiki mkubwa sana wa bwana Sajidu Bufa. Bwana Blaise Chekela alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa sana Kigali nchini Rwanda. Kwa ujumla biashara yake ilikuwa ni ya silaha. Bwana Blaise alikuwa anazinunua silaha hizi kutoka nchini Bantu kwa Brigadier General Bufa Mbaranga ambaye babake Sajidu Bufa au Jitu. Yeye Bufa Mbaranga silaha hizi alikuwa anazitoa kutoka kwa General Norman Bisare. Kwa hiyo yeye alikuwa mtu wa kati. Bwana Blaise yeye soko lake la silaha lilikuwa ni kwa vikundi mbalimbali vya waasi ambao walikuwa wakipambana na serikali iliyopo madarakani kwa lengo la kuipindua. Kwa hiyo Bwana Blaise biashara zake zilikuwa ni chafu. Kwa nchini Rwanda alikuwa akijulikana kama the King of Black Market, yani mfalme wa soko la giza. Hello Bwana Sajidu, karibu sana. Bwana Blaise aliongea. Mkononi alikuwa ameshika bilauri ya mvinyo na wakati huo alikuwa ametoka kwenye bwawa la kuogelea. Alikuwa amekuja pale mara baada ya kuona helikopta yake ikitua. Oh Bwana Blaise, muda mrefu sana hatujaonana. Jitu aliitika. Muda mrefu sana hatujaonana, takriban miezi 7 sasa. Bwana Blaise aliongea. Mafunzo alikuwa amenibana Jitu alijibu, pole sana, nashukuru umefanikiwa kutoroka Bwana Blaise. Aliongea, nashukuru sana kwa msaada wako. Yaani bila wewe nilikuwa ni mtu wa kuchakazwa kabisa kwa risasi. Jitu alijibu, wala usijali, sisi ni ndugu, kwa hiyo kusaidiana ni jambo la kawaida. Bwana Blaise alijibu, kwa sasa nitakuwepo hapa Rwanda kwa muda mrefu kidogo, maana huko Bantu kumechafuka. Najua nitakuwa ninasakwa kila kona. Jitu aliongea, wala usijali, hapa ni kwako kabisa. Karibu sana Rwanda, karibu uzifurahie raha za Kigali. Bwana Blaise aliongea, asante sana. Utakwenda kuonyeshwa chumbani kwako, halafu mimi utanikuta hapa kwenye swimming pool. Bwana Blaise aliongea. Sawa rafiki yangu. Jitu alijibu na kuanza kumfuata mfanyakazi za ndani ambaye alimuongoza ndani ya jengo lile la ghorofa kwa lengo la kuonyesha chumba ambacho atakuwa akikitumia. Saa 6 kamili nilikuwa ndani ya hospitali ya City Health Center nikifanyiwa matibabu. Hii ilikuwa ni hospitali binafsi ambayo ilikuwa ikisifika kwa tiba bora kabisa nchini Bantu. Ilikuwa ni hospitali ya gharama kubwa sana ambayo haikuwa rahisi kwa mtu wa kipato cha chini kuweza kumudu gharama zake. Nilichukuliwa vipimo vya aina mbalimbali, ikabidi nifanyiwe upasuaji tena katika jeraha tumboni kwa lengo la kulidhibiti jeraha lile lisije kuleta madhara makubwa zaidi. Operesheni hii pia ilikuwa kubwa na ya hatari kubwa sana. Askari wenzangu wakabaki kumwomba Mungu tu ili nitoke salama katika chumba cha upasuaji. Upasuaji ule ulichukua takriban masaa 3 na ukawa umekamilika. Madaktari walikuwa wamefaulu kwa asilimia kubwa sana kuniondoa katika mstari mwekundu niliokuwa nao. Upasuaji umefanikiwa kwa asilimia kubwa sana. Kwa sasa hayuko tena katika hatari ya kupoteza maisha. Ndani ya masaa machache atazinduka. Daktari alikuwa akimwambia Meja Jenerali Sesi maneno hayo. Sesi alifurahishwa sana na kauli ile kutoka kwa daktari. Aliamini sasa maombi yao yalikuwa yamesikilizwa na Mwenyezi Mungu. Si Sesi pekee aliyefurahishwa na ripoti ile ya daktari, bali askari wote wa Five Eagles. Maneno yale yalikuwa ni faraja kubwa sana. Five Eagles waliimarisha ulinzi katika kile chumba nilichokuwa nimelazwa mara baada ya kutolewa katika chumba cha upasuaji. Waliimarisha ulinzi wakiamini kwamba adui ambaye alikuwa amewavamia angeweza kufanya lolote katika mahali popote. Saa 10 za jioni, Brigadia Jenerali Bufa Mbaranga aliwasili kempu namba 26. Alikuwa amekwenda na helikopta ya jeshi. Alipokelewa na askari na kisha alipelekwa nyumbani kwa Bisare. Vipi comrade? Simu yako ilikuwa imenishtua sana. Nikawa nabaki kukisia kisia tu. Bufa Mbaranga aliongea. Ni kweli comrade. Simu ile ilikuwa ni ya muhimu sana. Nashukuru sana kwa kuja. Bwana Nonman aliongea. Jambo gani limetokea? Bufa aliuliza. Kama ilivyokuwa wakati uliopita, leo tena Sajidu anatukutanisha. Bisare aliongea. Nini tena kafanya huyu mpumbavu? Kwanza miezi 6 imekwisha pita. Vipi wamekwisha hitimu? Mbaranga aliuliza akimtizama Bisare usoni. Wamekwisha hitimu, lakini kuna tatizo kidogo la kiufundi lilitokea. Bisare alijibu. Tatizo gani hilo? Usije ukaniambia eti mwanangu hajafanikiwa kujiunga. Mbaranga aliuliza. Ninaweza kusema hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa namna moja ama nyingine. Lakini unajua Bisare alibaki akijikanyaga kanyaga, hajui ajibu nini. Unajua sikuelewi hata kidogo Bwana Bisare. Yaani sielewi unaongea nini. Mbaranga aliongea. Ni kwamba palitokea na pingamizi kidogo kwa Sajidu kujiunga na Five Eagles. Hakuweza kukidhi vigezo. Hizo habari za vigezo ndo waniambia sasa hivi wewe? Hapo awali tulikushaweka mambo vizuri kabisa. Ulinihakikishia kwamba wewe ndiye kila kitu katika mchakato huu na kwamba mwanangu ni lazima ajiunge na Five Eagles. Sasa leo sijui unaniletea habari gani tena. Bufa Mbaranga aliongea kwa hasira. Ni kweli kabisa mpango wetu ndivyo ambavyo ulivyokuwa, lakini Sesi akaingilia kati na ukataa kabisa kumfanya yeye miongoni mwa waliofuzu. Unajua misimamo ya Sesi. Hizo habari si za kuniambia mimi Bisare. Huyo mwanao ni wewe mwenyewe umemlea vibaya. Ndio maana saa hizi anakupanda kichwani. Mtoto gani anakuwa hana adabu kiasi hiki? Na wewe unamchekea tu. Bufa Mbaranga alifoka. Lakini comrade, lakini nini? Nadhani mimi na wewe hatuna cha kuzungumza. Nashukuru sana kwa kupoteza muda wa mwanangu. Na hii utalipia Bisare.
Mbaranga alifoka. Don't go to that extent. Yaani usiende mbali kiasi hiko. We are comrades. Bisare aliongea. Sina muda wa kuendelea kupoteza hapa. Naomba mwanangu niondoke. Na kuanzia sasa habari yangu mimi na wewe imekwisha. Mbaranga alifoka. Kuna shida pia katika hilo. Sajidu alijaribu kufanya mauaji hapa kambini. Alimshambulia Sesi kwa risasi. Kwa bahati ilimkosa na kumpata mtu mwingine. Hivyo ametoroka hapa kambini. Hayupo toka jana usiku alipofanya mashambulizi hayo. Bisare aliongea. Hivi unajua Bisare, habari unatoniletea leo zinafanya nijione kama niko njozini vile. Nahisi kama vile nitaamka kutoka usingizini na kuona mambo ni tofauti na haya unayoniambia. Sajidu mwanangu alijaribu kuua tena. Alijaribu kumuua Sesi. Mbaranga aliongea. Ndio hivyo bwana Mbaranga. Sajidu ameharibu sana mambo hapa kambini. Bisare aliongea. Inakuwa ngumu sana kukuamini bwana Bisare. Mwanangu mimi namjua ana tabia nzuri. Katu hawezi kufikia kiwango cha kuua mtu. Mbaranga aliongea kwa hasira. Lakini unasahau tu bwana Mbaranga. Unakumbuka miezi kadhaa nyuma nilikuita hapa kambini na tukasuluhisha suala kama hili la Sajidu kujaribu kufanya mauaji. Sasa leo na kushangaa na kusema kwamba Sajidu hawezi kuthubutu kufanya kitendo hicho. Bisare aliongea kwa sasa naye akaanza kupandwa na ghadhabu kwa mbali. Sasa naona imefika mahali mpaka unaanza kunivunjia heshima bwana Bisare. Kwa kauli yako ina maana mimi ni msahaulifu au sio? Umenikosea bwana. Yaani kila siku Sesi, Sesi. Kwani huyo Sesi ni nani? Unaharibu maisha ya mwanangu. Halafu unaniletea habari ambazo hazieleweki. Mbaranga alifoka. Unajua nimekuvumilia, nimechoka. Huyo kijana wako nimembeba sana hapa kambini. Kila siku ni kesi, tena kesi za kijinga kabisa. Huyo kijana wako ameniharibia mahusiano na mwanangu. Mpaka sasa mimi sielewani kabisa na mwanangu kwa ajili ya kijana wako. Tena ametangaza vita kabisa nami. Kwa hiyo, kwa yote haya unaniona kama mimi ni mbaya. Unashindwa kumlea vyema mwanao na kumkanya katika nyendo zake. Alafu lawama unakuja kunitwisha mimi. Hebu acha ujinga wako bwana. Bisare aliporomoka kwa maneno mithili ya chereko. Kwa hiyo mimi ni mjinga au sio? Unafika mpaka kiwango cha kunitukana. Umeniita ofisini kwako ili unidhalilishe na kunitukana. Mbaranga alifoka. Sasa wewe unajionaje kwani? Ndiyo, wewe ni mjinga. Bisare alifoka. Ghafla Brigadier General Bufa alichomoa bastola yake na kumwelekezea Bisare. Lakini alikuwa amechelewa kwani kitambo General Bisare alikuwa amekwishachomoa bastola yake ikimuelekea Mbaranga katika paji lake la uso. Bisare, kuanzia leo umetangaza vita kubwa sana nami. Nitakusambaratisha wewe na binti yako. Huwezi kunidhalilisha kwa kiasi hiki. Mbaranga alifoka. Hebu niondolee ngonjera zako hapa. Vita unayoitangaza katu haitoweza. Kwa sasa ni vyema ukamlinda mwanao, kwani yupo katika mstari wa hatari sana. Jeshi linamtafuta kwa kesi ya mauaji. Nadhani unajua nini nachokimaanisha kwa kusema hivi. Bisare aliongea. Sawa, basi tuone nani ni nani katika vita hii. Mbaranga aliongea na kisha akatoka nje akiwa na ghadhabu kubwa sana. Pumbavu sana. Kule ndani Bisare alitamka maneno hayo akipiga ngumi katika meza yake na kuifanya vitu visambaratike. Ona sasa mambo yalivyokuwa makubwa. Sisi nilimwambia lakini hakutaka kusikia. Hajui kwamba anataka kupambana nao ni kama jeshi. Sasa vita ndio inaanza. Ninapaswa kuhakikisha kwamba ninamdhibiti huyu mzee mpumbavu mapema kabisa. Na pia huyu kijana wake anatakiwa kusakwa na kudhibitiwa. Bisare aendelea kuongea. Walinzi wa Brigadier General Bufa Mbaranga ambao walikuwa wamekuja nao walishangaa kumwona Mbaranga akitoka huko amekasirika sana. Hawakujua ni nini ambacho kilikuwa kimetokea mle ndani. Haya, tuondoke. Bufa Mbaranga aliongea akiwaongoza walinzi wake kwenye kiwanja cha ndege ambako walikuwa wameacha helikopta yao. Basi tuelekee Kigali nchini Rwanda. Vipi maisha hapa Kigali? Jitu aliuliza. Maisha yako safi kabisa hapa Kigali. Kila siku tunakula starehe, Blaise alijibu. Wakati huo walikuwa katika bwawa la kuogelea wakifurahia utamu wa maji. Pia pembeni ya bwawa lile kulikuwa na chupa za vinywaji vikali ambazo zilikuwa zikishushwa taratibu kadri walivyokuwa wakiendelea na mazungumzo yao. Na vipi kuhusu biashara? Jitu aliuliza.
Biashara inakwenda safi kabisa. Yaani uhitaji wa mizigo wa silaha ni mkubwa sana kuliko upatikanaji wake. Yaani uhitaji unazidia. Blaise alijibu. Hizi ni habari nzuri kabisa kuzisikia, kwa sababu kwa sasa niko huru, basi inaamini kwamba tutaweza kulikidhi soko. Jitu alijibu. Siku zote huwa nakuamini sana, wewe ni jembe na ninafurahi sana kwamba leo tuko pamoja. Blaise alijibu. Vipi maisha huko Bantu? Blaise aliuliza. Maisha huko Bantu si ya thamani kabisa. Kuna watu watatu ambao ni majipu kwangu. Huyo mmoja nadhani kwa sasa atakuwa amekwisha fariki. Jitu alijibu. Wamekufanyaje hao wapumbavu? Blaise aliuliza huku akipiga funda la pombe. Hao ndio sababu ya kunifanya mimi nikimbie nchi yangu. Nina misheni kubwa sana kuhakikisha kwamba ninawapeleka kuzimu, na katika hili nitahitaji msaada wako mkubwa rafiki yangu. Hakuna shida bwana Sajidu. Mimi na wewe ni zaidi ya ndugu kwa sasa. Chochote utakachokihitaji basi ni lazima nikutimizie. Ni lazima tusaidiane, na hivi ndivyo ambavyo ndugu tunaishi. Blaise aliongea. Ninashukuru na nimefurahi sana kusikia kauli yako hiyo ya faraja rafiki yangu. Watu hawa wamenitenda mabaya sana na wameharibu maisha yangu. Sasa nataka wayaonje machungu ambayo walikuwa wakiyataka kwa kunichallenge. Ni lazima waende kuzimu. Jitu aliongea kwa ari kubwa sana. Hilo ni jambo dogo sana kwangu bwana Sajidu. Nimekwisha tenda matukio makubwa sana. Sembuse hilo la kutoa roho za viroboto vitatu. Wewe subiri tu, mbona utafurahi? Blaise alijibu. Basi sawa rafiki yangu. Basi tuangalie huku nchini Kano. Mwezi mmoja baadaye, kwa sasa hali yangu ilikuwa ni ya ahueni. Nilikuwa nimekwisha ruhusiwa kutoka hospitali, nilikuwa nimejumuika na wenzangu tukiwa na furaha kubwa sana. Na kwa sasa tulikuwa tuishi katika nyumba ya kifahari ya Sesi ambayo alikuwa akimiliki jijini Kano. Five Eagles Squad tulikuwa tumetimia. Nilikuwa nikiendelea na mazoezi madogo madogo chini ya usimamizi wa jirani kabisa wa Sesi. Wenzangu walitaka kuona ndani ya muda mfupi hali yangu inatengamaa na kurudi katika hali yangu ya kawaida kabisa. Na katika kipindi hiki ambacho mimi nilikuwa nikipitia katika tiba, ndipo ambapo tulikaa chini na kujadiliana na kuelekezana muundo wa utendaji kazi wa kundi la Five Eagles. Sesi alikuwa ndiye mratibu wa mambo haya. Kwanza kabisa, mnatakiwa mjue kwamba kwa mujibu wa sheria ya uanzishaji wa kundi hili, uhuru ndio kitu cha kwanza kabisa. Hii ina maana kwamba kundi hili ni huru na halifungamani na upande wowote. Haliko chini ya taasisi yoyote ya kijeshi, liko chini ya Wizara ya Ulinzi na Usalama wa Taifa. Sesi alianza kutoa maelekezo. Kwa maana hiyo basi, hata makao makuu ya kundi hili hayatakuwa pale kempu namba 26. Ile ni kambi tu ambayo iliundwa kwa lengo la kuhakikisha kwamba ina train na kupata majasusi watakaounda kundi la Five Eagles. Sesi aliendelea kutoa maelekezo. Na dhima kubwa ya kundi hili, kama ambavyo mliambiwa katika mafunzo yenu, ni kuhakikisha usalama wa taifa letu tukufu la Bantu. Serikali itakuwa ikitutumia katika kutekeleza misheni mbalimbali za kiusalama wa taifa ndani na nje ya nchi. Nadhani mpaka hapo hakuna swali. Sesi aliongea. Tumekuelewa mkuu, Anthony alijibu kwa niaba yetu. Sasa tofauti na hizi kazi za kiusalama, tutakuwa na kazi zetu za kawaida kabisa ambazo zitakuwa zikitutambulisha katika jamii. Jamii yetu itatuona sisi ni kawaida kabisa. Katu haitaweza kujua kama sisi ni wana usalama. Na hii ni muhimu sana ili kazi yetu iweze kufanyika kwa wepesi. Sesi aliendelea kutoa maelekezo. Mimi nitakuwa ni mjasiriamali wa saluni ya kike. Willy utakuwa na kampuni ya clearing and forwarding. Bobakari utakuwa ni mwandishi wa habari. Anthony utakuwa ni bartender. Na Salimu wewe utakuwa una kampuni ya usafi wa maofisini na majumbani. Sesi aliongea. Alitupangia kikosi. Willy, wewe ni ego number 1. Mimi ni ego number 2. Bobakari ego number 3. Anthony ego number 4. Salim ego number 5. Hizo ndizo kodi ambazo zitakuwa zikitutambulisha katika misheni zetu badala ya majina yetu ya kawaida. Sesi aliendelea kuongea. Na hatimaye sasa Willy, wewe ndiye utakuwa kiongozi wa kundi na mimi nitakuwa namba 2 wako. Nilishangaa huku nimetoa macho. Hata wenzangu pia nao walishangaa. Hawakutegemea kama mimi ndio nitakuwa kiongozi wakati Sesi ndiye alikuwa mkubwa kicheo kwetu. Hivyo kiprotokali yeye ndiye alipaswa kuwa kiongozi.
Najua ni lazima wote mtakuwa mnajiuliza ni kwa nini nimefanya hivi. Na hii ndio sababu iliyokupelekea Willy hata ukashangaa kwa sauti. Sese aliongea. Ni kweli mkuu. Hii imetushangaza wote kwa sababu wewe ndiye ambaye unapaswa kuwa kiongozi wetu. Ni kweli usemayo, mimi nina cheo kikubwa kuliko wewe, lakini wewe una uwezo mkubwa sana kijeshi kuliko mimi. Nafasi hii ni sahihi kabisa kwako kwani nimekufuatilia kwa muda mrefu toka ulipokuwa pale kambini. Na kwa mara ya kwanza na nikagundua kipaji chako kikubwa sana cha uongozi ndani yako. Chini ya uongozi wako Five Eagles itakuwa moto sana. Tafadhali kubali ombi langu hili. Sasa alimalizia. Sawa, nimekuelewa na ninaipokea nafasi hii. Wote walishangilia na kupiga makofi, walifurahi sana. Na hicho sasa kikawa kikosi kamili cha Five Eagles Squad pamoja na uongozi na majukumu yake. Basi tuje nchini Rwanda. Majira ya saa 1 za usiku ndani ya jumba la tajiri Bryce ya Chekela. Maandalizi yalikuwa yanaendelea. Ilikuwa ni maandalizi kwa ajili ya kutoka kwenda katika sehemu za burudani. Yaani leo nataka nikakushangaze kwa starehe zilizopo Kigali, Bryce aliongea. Lakini starehe yangu mimi kwa siku ya leo ni moja tu, Jitu alijibu. Ipi hiyo? Bryce aliuliza. Mimi ni pombe na wanawake. Si unajua nimekaa muda mrefu sana kule porini. Yaani hapo utashindwa wewe tu. Kuna wanawake wengi sana wazuri na warembo hapa Kigali. Wewe ndio utashindwa uanzie wapi kuchagua, maana kila mwanamke utakayemwona ni chombo. Si unajua Rwanda inaongoza kwa wanawake wazuri Afrika? Bwana Blaise aliongea akisifu nchi yake. Dakika 78 baadaye Jitu pamoja na Bwana Blaise wakawa tayari wamejiandaa kwa ajili ya mtoko huo wa usiku. Walitoka nje mpaka katika gereji ndani ya jumba lile ambako ndiko Bwana Blaise huegesha magari yake. Huko kulikuwa na magari takriban 7 na yote ya kifahari. Waliingia katika Mercedes Benz na rangi nyeupe na kisha wakatoka kuelekea stareheni. Nono Pub, ukumbi maarufu wa burudani katika jiji la Kigali nchini Rwanda. Siku hiyo ulikuwa umefurika haswa, watu walikuwa wamejaa pomoni. Wote hawa walikuwa wamekuja katika ukumbi ule kwani ulikuwa unapiga muziki mzuri. Zaidi katika ukumbi huu kulikuwa kunapatikana wanawake wengi ambao walikuwa wakifanya biashara ya kuuza miili yao. Jitu pamoja na rafiki yake mpendwa Bwana Blaise walikuwa ni miongoni mwa wapenda burudani ambao walikuwa ndani ya ukumbi ule usiku ule. Walikuwa na furaha kubwa sana, walikuwa wakionyesha jeuri ya pesa. Walikunywa sana pombe na kucheza sana muziki. Pembeni yake kila mmoja alikuwa na mwanamke ambaye alikuwa amemchagua na kukubaliana kuburudishana usiku ule. Jitu alikuwa na mwanamke mmoja mzuri sana ambaye alikuwa shombe shombe. Mwanamke yule alikuwa amemkonga moyo wake haswa. Ikafika kipindi akaona kama anachelewa kwenda kula burudani na mwanamke yule. Blaise, hebu twenzetu. Mimi idadi inanipanda kila sekunde ninapokwenda, Jitu aliongea katika sikio la Bwana Blaise. Okay Sajidu, twenzetu, Bwana Blaise aliongea kwa kipiga pafu la sigara na kuanza kuondoka huku akimshika mkono mwanamke aliyekuwa naye. Jitu naye alimshika mkono mwanamke wake na kumfuata Bwana Blaise. Walitoka nje ya ukumbi ule na moja kwa moja walikwenda mpaka katika gari lao. Furahini sasa warembo, kwani mko na watu wenye pesa, Bwana Blaise aliongea akifungua milango ya gari. Tumefurahi sana Bwana Blaise. Tunakujua wewe ndiye Doni wa Kigali. Nimempenda sana rafiki yako. Yule mrembo aliyekuwa na Jitu aliongea huku akimpiga Jitu bonge la busu ambalo lilimwacha na msisimko. Jitu alifumba macho kwa utamu wa busu lile. Alijilaumu kwa kuvikosa vitu vitamu kama vile kwa muda mrefu. Asante, utaenjoy kuwa na mimi, Jitu alijibu naye akampiga busu mrembo yule. Wote walipanda gari. Bwana Blaise aliliwasha na kisha akaondoka kutoka eneo lile la ukumbi. Waliacha burudani ingali bado ikiendelea ukumbini mle, wao walikuwa wakiwahi katika misheni nyingine ya ngono na warembo wale. Kwa hiyo tunakwenda wapi Blaise? Jitu aliuliza. Hapa ni moja kwa moja nyumbani. Jumba langu ni kama kasri. Mimi huwa sipendi kabisa kwenda lodge. Nyumbani kuna usalama wa kutosha, Bwana Blaise alijibu. Basi sawa. Walikwenda kitambo kirefu na sasa wakawa katika eneo ambalo halikuwa na majengo mengi. Nyuma yao kulikuwa na gari ambalo lilikuwa likija kwa mwendo wa kasi. Nadhani tumepata kampani, Bwana Blaise aliongea. Nani hao? Nadhani ni wahuni tu hapa Kigali, Bwana Blaise alijibu huku akikanyaga pedeli ya mafuta na gari ikaongeza mwendo.
Gari la nyuma nalo likaongeza mwendo na kulipita gari la Bwana Blaise. Likaenda mbele sana kwa mwendo wa kasi na kusimama huku likizuia njia. Bwana Blaise alipunguza mwendo na kisha akasimama akawa akisubiri ili kuona nini atafanya yule mwenye gari lilokuwa likiwaandama. Kutoka kwenye gari lile alishuka kijana mmoja ambaye alionekana ni kijana wa kisasa kutokana na mavazi yake pamoja na mwendo wake. Alikuja mpaka katika gari la Bwana Blaise na kugonga gonga kioo cha upande wa dereva. Bwana Blaise alikishusha kabisa kioo kile na kumtizama kijana yule ambaye alionekana kuwa na dharau sana na kujiamini kupita kiasi. Unasemaje kijana? Blaise aliuliza kwa sauti ya upole kabisa. Hivi wewe unajiona nani hapa Kigali? Kijana yule aliuliza. Kwa nini waniuliza swali hilo? Mimi nakushangaa unaniandama na kunizibia njia. Namtaka mwanamke wangu. Yaani wewe unaona kwa vipesa vyako hivyo ndio unaweza kumpora mwanamke wangu? Kijana yule aliongea kibabe na kwa dharau ya juu. Mwanamke wako? Mwanamke wako yupi tena? Mimi nilimchukua kutoka kwako. Bwana Blaise aliuliza. Si huyu hapo kando yako? Kijana yule alijibu akimnyoshea kidole mwanamke aliyekuwa ameketi siti ya kando ya dereva. Wakati wa Jitu pamoja na mwanamke wake walikuwa wakishuhudia ugomvi ule wakiwa katika siti ya nyuma. Eti huyu ni mwanaume wako? Bwana Blaise alimuuliza mwanamke yule. Yaani unaona hadhi yangu ndio ya kuwa na kapuku kama huyu? Mimi nahisi atakuwa amevuta bangi na zitakuwa zinamsumbua, maana alivyokaa ni mithili ya mvuta bangi. Mwanamke yule alijibu kwa kejeli. Maneno yale yalimuuma na kumuudhi sana kijana yule. Alichukia kuona mwanamke wake ambaye amekuwa kila hela zake kila siku. Siku ile alikuwa akimdharau mbele ya mwanaume mwenye pesa. Sasa akaamua kuwateketeza wote, yani yule mwanamke, Bwana Blaise na wengine wote ambao wako jirani naye. Alichomoa bastola yake na kumuelekezea Bwana Blaise katika paji lake la uso. Johnny, please usifanye hivyo. Mwanamke yule alimsihi. Akatoka ndani ya gari mara baada ya kuiona ile hali. Wewe umesema unijue. Haya bwana mkubwa, shuka gari pamoja na wote ulionao ndani. Shuka ndani ya gari. Kijana yule alifoka. Kijana, hebu usifike huko. Kwani unahitaji kiasi gani nikupe na kisha utuachie tuendelee na safari yetu? Blaise aliuliza. Unaona jinsi ulivyo na dharau? Yaani kwa sababu ya pesa basi wajiona kwamba una haki ya kufanya chochote. Wajiona kwamba una haki ya kumiliki mke wangu. Kwa hiyo una maana unataka nikuuzie mwanamke wangu? Maana yangu sio hiyo, Bwana Blaise alijibu. Sasa maana yako ni ipi? Haya, tokeni nje ya gari. Kijana yule aliendelea kufoka. Blaise alifungua mlango na kutoka kwenye gari, wengine akabaki ndani ya gari. Jitu hakuwa na wasiwasi na tukio lile, kwani alikuwa akimfahamu Bwana Blaise kwamba alikuwa ni mtu hatari sana. Kijana yule akafurahi sana baada ya kuona Bwana Blaise ametia amri yake. Akajua kwamba amewapatia na alipanga kuwachezesha kwata mpaka wajute. Lakini maskini yule hakuwa akijua hatari ambayo alikuwa akiicheza nayo. Na kama angejua nadhani hata asingejishughulisha kumwandama Bwana Blaise. Haya, na nyinyi wengine tokeni nje. Kijana yule alifoka. Lakini unanihitaji si mimi? Sasa hao wengine wa nini? Bwana Blaise aliuliza wakati huo mtutu wa bastola yule kijana ukimtizama usoni. Umeanza kuleta jeuri sio? Au unadhani mimi niko hapa kufanya maigizo? Sio kwamba upo hapa kufanya maigizo. Wewe umenihitaji mimi nitoke ili tumalizane. Ukisema kwamba nimekuchukulia mwanamke wako, lakini mwanamke unayemsema wako amekukataa mbele yako. Sasa sijui unasemaje kwa hili? Bwana Blaise aliuliza. Ni lazima mfe tena wote washenzi nyinyi. Mnatumia fedha zenu kutunyanyasa sisi maskini. Kijana yule alifoka. Lakini kijana, kwa nini unakimbilia kusema kwamba tunatumia fedha zetu kuwanyanyasa? Mimi sikujui na wewe hunijui. Sasa nitakunyanyasaje mtu ambaye sikufahamu? Na kwa nini mimi niwanyanyase watu wengine? Blaise alijibu. Bwana Blaise alikuwa anajua alichokuwa anakifanya. Alikuwa akizungumza na yule kijana kwa muda mrefu kwa lengo la kumfanya azame katika mazungumzo na kutoa mwanya mdogo kabisa wa yeye kufanya jambo. Kijana yule hilo yeye hakulitambua. Yeye alikuwa anadhani kwamba na wenzake walikuwa ni waoga. Alijua alikuwa ameamua kusalimu amri mbele yake na yeye alikuwa anataka kuwatenda atakavyo yeye. Yaani kama kweli wewe una kiburi cha pesa, yaani mpaka sasa bado hujajua kwamba kumchukua mwanamke wangu ambaye mimi namgharamia kwa kumtunza Ni unyanyasaji? Kijana yule aliuliza. Unajua katika maisha mambo kama haya hutokea. Wewe mwenyewe fikiria kwanza, je, mimi ningejua vipi kama huyu ni mwanamke wako? Sasa kwa kuwa kosa limefanyika, ndio maana nikakwambia gharama gani unahitaji ili iwe fidia ya jambo, tumalizane kiume, kila mtu aendelee na maisha yake. Bwana Blaise aliongea. Yaani wewe ni mpumbavu na mjinga kabisa. Hivi unaufahamu uchungu wa mke? Unajiongelea tu mithili ya mwenda wazimu. Kijana yule aliongea kwa jazba, na kwa wakati huo akawa amejisahau kama alikuwa ameshika bastola, akawa anaongea huko mikononi mwake anairusharusha hewani kwa msisitizo wa kile ambacho alikuwa anakiongea. Basi hiyo ndio nafasi ambayo Bwana Blaise alikuwa akiitaka. Pindi kijana yule alipoitoa bastola yake kutoka uelekeo wa paji lake la uso, ghafla alipiga kiganja cha mkono wake ambacho kilikuwa kimeshika bastola kwa pigo la karate. Bastola ikampokonya kijana yule na kuanguka chini. Kijana yule alishtuka kwani hakutarajia pigo la namna ile. Akataka kuinama kuiokota bastola ile. Hilo alikufanikiwa. Kijana yule alikutana na teke la makalio ambalo lilimfanya abinuke na kuviringika mithili ya mpira. Alipokuja kujizoazoa na kuinuka, alijikuta akitizamana na bastola ya Bwana Blaise. Kijana yule akachoka kabisa na woga ukamvaa katika mwili wake wote. Makosa yako ni mawili tu, mengine yote nimekusamehe. Kosa la kwanza ni kulizuia gari langu barabarani. Hilo ni kosa kubwa sana. Hivi unafahamu thamani ya gari hili? Bwana Blaise aliuliza. Hapana mkuu, naomba unisamehe. Kosa lako la pili ni kunitukana. Yaani wewe unathubutu kuniita mimi mjinga na mpumbavu? Blaise alifoka. Nisamehe mkuu, sitarudia tena. Sawa, sasa kwa makosa hayo mawili adhabu yako ni kifo. Blaise aliongea. Kijana yule alitoa macho akiwa haamini masikio yake. Hakuwa akiamini kama ndio ule ulikuwa muda wake wa mwisho kabisa wa kuwepo hapa duniani. Macho yalimtoka, machozi yalimtoka. Ulisikika mlio hafifu mara baada ya Bwana Blaise kubonya trigger ya bastola yake kwenye kiwambo cha kuzuia sauti. Risasi moja tu iliyotoka katika bastola ya Bwana Blaise ilitosha kukatisha uhai wa bwana wa yule kijana kwa kuzama katika paji la uso wa kijana yule na kutokea upande wa kisogoni ikifumua kisogo kabisa. Baada hapo Bwana Blaise alipuliza na kuibusu bastola yake, akairudisha mahali pake na kisha akarudi katika gari lake ambako alikuwa amewacha wenzake. Kunguru kama hawa huwa wanatakiwa kupotezwa kabisa, maana wanakuwa wasumbufu sana. Bwana Blaise aliongea huku akifunga mlango wa gari. Warembo poleni walilotokea, nadhani mtakuwa mmeingiwa na hofu sana, lakini kila kitu kiko sawa kwa sasa. Jisikieni huru kabisa, ninyi ni malkia. Bwana Blaise aliongea huku akiliondoa gari. Wakati huo warembo wale wakiachia tabasamu kutokana na maneno matamu ya Blaise. Basi turudi Kano Bantu huku. Siku kadhaa zilikuwa zimepita, kulikuwa na utulivu wa hali ya juu kwa pande zote mbili hasimu, yani upande wa Jenerali Bisare na upande wa Mbaranga. Kila mmoja hakuwa akijua mwenzake anawaza nini na anajipangaje kwa vita ambavyo walikuwa wametangaziana. Lakini hali halisi ilikuwa ni kwamba kila mmoja alikuwa akijipanga vilivyo katika kumkabili mwenzake, na kila mmoja alikuwa akiyafanya maandalizi ya mpambano huo kimya kimya. Kwa upande wa Bufa, Mbaranga alikutana na kiongozi wa genge la uhalifu ambalo alikuwa akiliongoza majira ya usiku wa saa 8 nyumbani kwake. Ndiye Bwana Nyoka. Hatujaonana kwa muda mrefu kidogo sasa, Mbaranga aliongea. Ni kweli kabisa bosi, naona hatujapata misheni kwa siku za hivi karibuni, Nyoka alijibu. Mnaendeleaje lakini? Vijana wako katika hali gani? Bufa aliuliza. Tunaendelea vizuri kabisa bosi, na vijana wako safi kabisa, hawana tatizo lolote. Pesa ambayo waliipata katika misheni ya mwisho bado wanaendelea kuitumbua, Bwana Nyoka alijibu. Safi sana. Sasa nimekuita usiku huu kwani kuna jambo moja la muhimu sana nataka tuzungumze. Bufa alianza kueleza lengo lake la makutano yale. Sawa bosi, niko tayari kukusikiliza, Bwana Nyoka alijibu. Ni muda mrefu sasa mmekaa bila misheni yoyote. Sasa kuna misheni imejitokeza, hivyo mnatakiwa mrudi kazini. Ndiyo bosi, ni misheni gani hiyo? Misheni hii si ndogo Bwana Nyoka. Misheni kubwa sana ambayo inahitaji matumizi ya nguvu na akili kubwa. Safari hii tunakwenda kupambana na mtu mkubwa mwenye nguvu kubwa kijeshi na uzoefu mkubwa wa kijeshi, Mbaranga aliongea.
Hilo lisikupe tabu bosi, uwezo wetu unaofahamu kwamba hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kufurukuta mbele yetu. Sina shaka nanyi pamoja na uwezo wenu, na hii ndio sababu nikawaajiri. Lakini ninawapa tahadhari kwa sababu huyu mtu mnayekwenda kupambana naye kwa sasa si kama vile ambavyo mnaofikiria uwezo wake. Mbaranga aliongea. Kwani huyu mtu ni nani? Nyoka aliuliza. Huyu ni jenerali wa jeshi, anaitwa Noniman Bisare. Nyoka aliposikia kwamba mtu wanayetakiwa kwenda kumuua ni jenerali wa jeshi, alitulia kidogo na kuvuta pumzi ndani kisha akaitoa nje. Sasa alitambua uzito wa kazi ile, kama ambavyo bosi wake alikuwa akimtahadharisha. Na kuona kama una sita hivi, Bwana Nyoka, Mbaranga aliongea. Hapana bosi, usiwe na wasiwasi. Huyo mtu ni saizi kabisa. Anapatikana wapi? Mbaranga alitoa picha ndogo katika mfuko wa shati lake na kumkabidhi Nyoka. Nyoka alitizama kwa makini. Ilikuwa ni picha ambayo ilikuwa ikimuonyesha Bisare. Anapatikana kempu namba 26 na hii ni ramani inayoonyesha kempu ilipo. Mbaranga aliongea. Okay, kwa hiyo ulikuwa unataka auawe au tukuletee mzima? Nyoka aliuliza. Mfyekeni kabisa, sitaki kuona hata unywele wake. Tena mumwai kabla ya hajaniwahi. Sawa mkuu, kazi yako itafanywa. Hesabu huyu mpuuzi kama tayari amekwisha kufa. Bwana Nyoka aliongea kwa katambo sana. Hii ni shilingi milioni 7. Nadhani itatosha kwa kuanzia. Mbaranga aliongea akimkabidhi Bwana Nyoka bahasha ambayo ilikuwa na pesa. Asante sana bosi, Bwana Nyoka alijibu huku akipokea bahasha ile. Na kama kutakuwa na shida yoyote basi tutawasiliana. Sawa bosi, mimi naomba nikuache, nitakupa ripoti. Bwana Nyoka aliongea huku akisimama tayari kwa kuanza kuondoka. Basi sawa, nawaamini sana vijana wangu, naomba msiniangushe. Bufa, Mbaranga aliongea akimpa mkono wa kwaheri Bwana Nyoka. Shaka ondoa bosi, kwa maana watu fahamu fika ni namna gani tulivyo serious na kazi. Siku mbili baadaye Jenerali Norman Bisare alikuwa mjini. Kuna shughuli muhimu sana ilikuwa imempeleka huko tangu asubuhi. Vijana Bwana Nyoka nao walikuwa wakifuatilia nyendo za Norman Bisare toka asubuhi alipokuwa amekuja mjini. Siku hiyo hiyo ndio walikuwa wamepanga kumuua Norman Bisare. Hii ni mara baada ya kufanya uchunguzi wa kutosha juu ya kempu namba 26. Walikuwa wamejipanga sawa sawa na walikuwa wakijiamini sana. Walikuwa wametahadharishwa kabla na Bwana Nyoka juu ya wadhifa wa huyo mtu ambaye walikuwa wakitaka kumuua. Saa 7 kamili Norman Bisare akaona kwamba ule ulikuwa ni muda wake mwafaka wa kurejea kempu namba 26. Hii ilikuwa ni mara baada ya kuhakikisha kwamba mambo ambayo alikuwa yamemleta mjini yamekamilisha. Aliliwasha gari lake aina ya Jeep na kuanza safari ya kuelekea kempu. Muziki wa jeshi wa tarumbeta uliokuwa ukitoka katika redio ya kwenye ile gari ulikuwa ukimburudisha. Vijana wa Bwana Nyoka nao walikuwa wakimwandama Norman Bisare. Walikuwa makini sana kwani hawakutaka Jenerali Norman Bisare aishtuke mpaka atakapofika mahali ambapo walikuwa wamepanga kufanya mauaji ya mzee huyo. Baada ya mwendo wa masaa kadhaa, Norman Bisare akauanza msitu mzito na mkubwa sana ambao kempu namba 26 ilikuwa ndani yake, na hapa ndipo alipogundua kwamba kulikuwa na gari ambalo lilikuwa likimfuata kwa siri. Wapuzi gani tena hawa? Bisare alijiuliza huku akipapasa bastola yake kuhakikisha kwamba ilikuwepo. Baada ya kuhakikisha kwamba bastola ilikuwepo mahali pale, Bisare aliongeza mwendo wa gari. Aisee John, huyu mpuzi anaonekana ametushtukia. Naona anaongeza mwendo. Jambazi mmoja aliongea ndani ya gari lililokuwa likimwandama Jenerali Norman Bisare. Huyu hataki kupewa hata nafasi ya kupokonyoka. Ongeza spidi, maana tunakaribia suicide zone, yani sehemu ya kukamilishia misheni yetu. John alijibu. Kumbukeni, bosi alituambia kwamba tunatakiwa tuwe makini sana na mzee huyu, kwani ni mwanajeshi mzoefu. Hatutakiwi tufanye uzembe ambao utatufanya tujutie. Jambazi mwingine aliyekuwa katika kiti cha nyuma aliongea huku akikoki bunduki yake. Huu leo hana pa kutokea. Leo ndo atashangaa na kujuta, kwani atakuwa amekutana na mbwa mwitu. Jambazi mwingine aliongea akiwa katika mwendo wake wa kasi. Kwa mbali kidogo aliona njia ikiwa imefungwa kwa magogo. Akatabasamu, kwani hilo halikuwa geni kwake, kwani alikuwa amelikusudia. Alipofikia magogo yale, Jenerali Norman Bisare alipunguza mwendo wa gari lake na hatimaye kusimama kabisa. Dakika moja baadaye, gari ambalo lilikuwa likimwandama lilikuja kusimama nyuma yake.
Kutoka katika gari lile walishuka vijana wanne ambao walikuwa wameshika bunduki zao ambazo zilikuwa zimejaa risasi, na kutoka vichakani mbele yake, mbele ya yale magogo walitoka vijana wengine wawili nao wakiwa na bunduki na kufanya idadi ya jumla wao kuwa sita. Vijana wale wakaungana pamoja na wale waliokuwa ndani ya gari na kwenda kusimama pembeni ya gari la Jenerali Norman Bisare. Mmoja wao akiwa na bunduki yake mkononi alisogea mpaka katika mlango wa Jenerali Norman Bisare. Bisare alikuwa bado ametulia, macho yake akiwa anatazama mbele. Kijana yule alianza kucheka. Unaogopa eh? Haya, shuka ndani ya gari. Kumbuka ukifanya ujinga wowote ule utaogelea risasi zote katika bunduki hizi. Kumbuka kwamba sisi hatujaja kuuza sura. Kijana yule aliongea. Vijana wale walionekana kuyafuata sana maono ya bosi wao Bwana Nyoka kwamba wanatakiwa kuwa makini. Lakini alichokosea Bwana Nyoka hakuambia ni umakini wa kiasi gani wanatakiwa kuwa nao. Wao walidhani kwamba mpaka pale walipofikia Jenerali Norman Bisare hangeweza kuwa na uwezo wa kufurukuta. Lakini wakawa tayari wamefanya kosa la kutokuwa makini. Kama walikuwa wanataka kumuua Bisare, basi walipokuwa wamesimama, kitendo ambacho kingefuata kingekuwa ni kumshambulia kwa risasi. Sasa kitendo cha kumwambia ashuke nje ya gari lilikuwa ndilo kosa kubwa sana ambalo walikuwa wamelifanya. Iliwagharimu sana, na kama wangepata nafasi nyingine ya uhai, basi wangejuta sana kwa kosa lile. Jamani, tukutane katika sehemu ya 7. Simulizi hii ndo kwanza yani inaanza kuchangamka, yani hapa panaanza kukucha. Maana Cecy kwanza amesha confess, yani kwamba ameshakiri kwamba anampenda nani? Anampenda Willy. Alafu sasa vita ndo inaanza kati ya Bwana Bisare na nani na Mbaranga. Vipi huko jitu huko nchini Kigali? Yani mambo yanakuwa mengi, alafu story ndo inakuwa zikuwa tamu jamani. Natamani kwa kweli tuendelee, lakini kwa leo tuishi hapa, tukutane hapo kesho tujue je itakuwaje. Je, Willy naye atampenda Cecy? Maana sasa alimwambia kwamba anampenda. Na sidhani kama, sijui kama Willy alisikia, maana kipindi kile amepigwa risasi. Jamani mnasemaje? Hili penzi kati ya Cecy na Willy litakaaje? Je, wapendane au wasipendane? Naombeni maoni yenu hapo chini. Mimi ndo Trish jamani, na hii ni Light Simulizi. Asante sana kwa kuwa shabiki yangu na kupenda sana popote pale ulipo. Thank you.